Mimi kilichonileta ndo huyo huyo. Mimi nataka nimdhamini mshikaji yule. Yaani afike mbali. Najua sasa hivi yupo hot. Yeah, yupo hot unajua.
Lakini sasa hivi ngoja nikukatishe tamaa. Kebi amekuwa msanii mmoja mkubwa sana. Anafanya collab nyingi sana za nchi za nje kama vile Nigeria, Kenya, Uganda na nchi nyingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo kumpata Kebi sasa hivi itakuwa ni issue sana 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 sana.
Lakini mimi naamini ukiongea wewe yule aongei, wewe mwanao yule. Ushaelewa, na ndio maana mimi nimekufuata wewe. Fanya kitu ndugu yangu.
Meneja Santana. Huyu ndio yule kijana niliyekwambia anaitwa Kebi.
Yeah, Kebi Flava.
Kebi huyu ni manager, tunaweza tukasema director na vile vile muongozaji wa shughuli zote za masuala ya kisanaa hususan muziki. Kwa hiyo mimi leo nisiwe muongeaji sana, isipokuwa nafikiri mmekutana hapo, kuna kitu kitaweza kupatikana ndani yake.
Kweli. Kweli. Shikamoo brother.
Kebi, unaimba staili gani?
Bro, mimi naimba mziki wote. Yaani style zote mimi naimba. Bongo Flava, R&B, hip hop, zote. Najua kuimba.
Atwende kazi.
Samani yako kwangu nitaitunza kama ua la peponi. Kwa penzi langu kwako baby mambo gado, sitolala nitalinda penzi lako kwa mikuki, sitolala nitalinda penzi lako kwa bunduki, sitolala nitalinda penzi lako kwa mawe, nipo lindo, nasema nipo lindo.
Stop. Inatosha. Kebi, una nyimbo nyingine?
Nyimbo nyingine ipo. Kama mapenzi minawe toka zamani zamani sana, penzi sadaka lawe, taratibu mami usiniumize, kila nachofanya nafanya kwa ajili yako my baby boo, kiniacha mimi utanumiza moyo.
Basi natosha, natosha. Labda nikwambie wazi tu. Msanii wako hayupo vizuri katika kuimba. Kuna vitu vingi ana. Kuna mirindimo ile ya sauti katika uimbaji amekosa. Kuna upandaji wa sauti. Mimi leo sauti yangu ingekuwa nipo barabara ningekujaribieni kidogo, kwa sababu nipo vizuri. Hana msanii wako.
Kebi,
Unaona, hana nidhamu.
Sawa. Sasa Meneja Santana, mimi nikuombe kitu. Unajua siku zote mtu anapoamka inawezekana siku hiyo akawa na mood ya kufanya kile kitu au akawa hana mood ya kufanya kile kitu. Mimi nafikiri ungenipa nafasi nyingine ili mradi niweze kuja naye aweze tena kuimba kwa mara ya pili. Lakini mimi naamini kabisa kipaji anacho. Anajua kuimba. Mimi naamini hivyo, anajua kuimba.
Labda nikueleze kitu. Nadhani unanijua mimi nipo muda mrefu sana katika mambo haya. Msanii nikimwangalia tu nishamjua kama huyu mzuri, huyu mbaya. Huyu hata muonekano hana. Huyu ana muonekano wa singeli. Kwa hiyo mimi sitoweza kwenda naye sawa.
Meneja Santana.
Unakimbizwa na nini?
Hakuna. Nilikuwa na kukimbilia wewe kwa sababu nilikuwa najua muda huu hapa mara nyingi sana uwaga unatoka.
Ni kweli. Na nilikuwa ndo naondoka. Kuna msanii leo naenda kumsimamia na rekodi.
Sawa sawa. Sasa Meneja Santana, yule kijana nilokuja naye siku ile nilimsema sana. Nikamwambia kitendo cha kuwa na hasira saa zote mtu akiwa anakupa comment za ukweli inakuwa haisaidii kitu. Kwa hiyo nilivyomsema sana akaanza kufanya mazoezi. Kwa amefanya sana mazoezi, kafanya sana mazoezi hapa kwenye ninapozungumza ameandika nyimbo nyingi zisizopungua kaunta 5.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi ni mtu mkubwa sana. Na ukiniambia sijui kuandika kaunta 5 sio sababu. Ukiwa jeuri hata ukiandika kaunta 50 kazi bure. Msanii wako hajui kuimba. Kwanza msanii unatakiwa uwe na nidhamu. Usione wasanii wote wamekuwa. Ni nidhamu ndio sababu ya wao kuwa pale walipo. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa msanii wako amekosa hicho kitu.
Nimemwangalia kwa muda mfupi sana, nimemgundua.
Sawa, na ndio maana nikasema nakuomba. Yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako. Au nataka nikupigie magoti? Sasa hivi anaimba kweli. Yaani sio masiala, yaani sasa hivi anaimba, ukimsikia sasa hivi utaona kabisa na mabadiliko, sio yule wa mwanzo kabisa.
Sio kwa yule, sio kwa yule. Ila nakwambia kitu kimoja, kwa sababu tunaheshimiana mimi na wewe. Nakupa nafasi. Niletee msanii mwingine, ila sio yule. Sawa?
Katuna nia ya kusoma na kutimiza malengo, unajisi msukule kutoa majanga na visango, fanikiwi kwa vitendo. Uwe yatima uliyepoteza wazazi, una lolote kwa riziki di maradhi, nalala nje hauna hata hifadhi, na tapatapa yani una hata kazi. Usikate tamaa, tupa chakula mimi nashinda njaa. Usikate tamaa, tupa chakula mimi nashinda njaa. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu, kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu, yeah, kuna Mungu. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu, kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu, yeah, kuna Mungu. Mjue Mungu kwanza, ndipo taanza kurasa mpya, itashangaza kurasa wa neema utapofunguka kuwa na mali hata.
Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah.
Mwanzo nilikuona wa maana, sikujua mimi nawe tutagombana. Mwanzo nilikuona wa maana, sikujua mimi nawe tutagombana. Na nyumbani walisema sana, wakasema kwamba tutashindwana. Na nyumbani walisema sana, wakasema kwamba tutashindana. Yote mimi hiyo sijali, najua chanzo umaskini.
Au unaweka ile kali yake ya muziki.
Yote mimi hiyo sijali, najua chanzo umaskini. Naamua mimi kurudi home, kutuliza nafsi. Naamua mimi kurudi home, kutuliza nafsi. Nimechoka mimi kumia, nimechoka daily kulia, nimechoka manikebi kumia, nimechoka daily kulia. Kila siku nimekuwa na manyanyaso, na manyanyaso. Kila siku nimekuwa na mateso, na mateso. Oh, eh.
Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah. Minajua dunia si mbaya, ila walimwengu wake ni wabaya.
Sisi ndio wazazi wako. Kama sisi ndio wazazi wako, utaolewa.
Wamekudanganya mpaka we ukaniacha mimi. Minajua dunia sio mbaya, ila walimwengu wake ni wabaya. Hey, wamekudanganya mpaka we ukaniacha mimi. Sikujua dhamira, sikujua dhamira, sikujua dhamira yako hey. Sikujua dhamira, sikujua dhamira, sikujua dhamira yako hey. Sikujua dhamira, na kumbe we umepata mwingine, na kumbe we umepata mwingine ma hey, hey. Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah, nimechoka naondoka ma. Yeah, ninakomba ubaki salama. Yeah.
Fanya kitu ndugu yangu.
Ah, sawa, mimi sijakataa. Lakini kikubwa ni iko hivi. Mara kwanza nilikuwa nina uwezo wa kumshika kwa sababu nilikuwa sina kitu. Lakini sasa hivi yeye ndo amekuwa bosi na mimi nimekuwa mfanyakazi. Yaani kiufupi mimi sasa hivi ni chawa Kebi. Sio, umeshanielewa hapo vizuri. Na ndio maana nikakwambia nikukatishe tamaa, jambo hilo sasa hivi limekuwa limeshindikana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nafikiri ushanielewa hapo. Ah. Oyo Kebi.
Arrrr, achuncha awe. Ayo we. Wewe, hatari. Yeah. Basi poa, nipe dakika 2 tunakuja. Dakika 2. Aya, sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Cha kufanya sasa hivi mimi naondoka na wewe uondoke. Hiko ndo kitu kikubwa cha kufanya. Kwa sababu hapa nimepigiwa simu nahitajika Sinza Mori, nikakutana na huyo huyo KB Flavor.
Kwa hiyo washikaji mnanitupa sio?
Hapana, tukutupi, tumekutenga.
Inaonekana mmemind washikaji.
Mambo shoko mengi.
Kwenye dunia sometimes tunapitia situation nzito mpaka unahisi kwenye dunia labda unateseka peke yako. Hapana, ipo siku moja yako yenye ushindi. Cha msingi ni kufocus. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu. Kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu. Yeah, kuna Mungu. Tunavuta pumzi bila shuru, kuna Mungu. Kuna giza pia na nuru, kuna Mungu. Nachotaka washukuru, kuna Mungu.